Ile dabi tuliyoisubiri kwa hamu, dabi kubwa ya Uhispania, the El Clasico, imetamatika kwa tabasamu murwa kwa vijana wa jiji la Barcelona, watoto wa Hans van Flick. Lakini imeisha kwa machozi ya uchungu kwa wana wa jiji la Madrid, watoto wa Don Carlo, Carlo Ancelotti. Ilikuwa mechi fulani hivi ambayo ilianza vizuri sana kwa pande zote mbili, hasa kwa upande wa Real Madrid. Walifanya mashambulizi mengi ambayo hayakuzaa matunda na offside zikawa nyingi kuliko magoli. Dakika ya 30 Kylian Mbappe anafunga goli linalokataliwa na VAR kwa sababu ya kuotea. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika Real Madrid 0 Barcelona 0. Kipindi cha pili kikaanza vile vile kwa kasi kubwa, Madrid wakipata nafasi kadha wa kadha, lakini wakashindwa kuzitumia. Ilipofika dakika 54 ya mchezo, Barcelona wanapachika goli la kwanza langoni kupitia mshambuliaji Roberto Lewandowski. Zimepita dakika chache tu, dakika 56, yule yule adui wa mlinda mlango Roberto Lewandowski anaweka bao la pili kwa Barcelona. Mpira likaendelea kuchezwa, Madrid wanafanya mashambulizi kadha wa kadha, Kylian Mbappe anafunga tena, goli linakataliwa, linakuwa ni goli la offside. Mpira likaendelea kupigwa, dakika 77, kinda wa Barcelona Lamine Yamal anaweka goli la tatu kwa Barcelona. Dakika 84 ya mchezo, mwamba Raphinha anafunga goli la kideoni, linakuwa goli la nne kwa Barcelona. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Madrid 0 Barcelona 4. Lilikuwa game fulani hivi lilioacha midomo wazi wazee wa Hala Madrid, wazee wa kubashiri aka wawekezaji, mpaka muda huu waamini macho yao. Both team to score GG ndo ishafeli hivyo. Muhindi uko zake anachekelea da, ila leo hii ndio football wanangu. Vipi, umeitazama mechi hii ukiwa wapi? Umefurahia ama imekuuma hiyo? Urahisi Madrid wamefeli wapi leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapo ni Super 12 ya Dino Television, naendelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.